Mawenge ya Wazaire na Mobutu wao kombe la dunia mwaka 1974. Mwanzo mwa miaka 1960, Rais wa Zaire kipindi kile Dikteta Mobutu Sese Seko aliwekeza sana katika michezo. Hii ilikuwa kama njia ya kueneza siasa na propaganda zake kipindi hicho. Kweli mpango uliitika na Zaire walishinda taji la AFCON mwaka 1968 na kuwa timu ya kwanza kutoka chini ya jangwa la Sahara kufuzu fainali za dunia mwaka 1974. Ilikuwa historia kubwa sana kwa Rais Mobutu. Aliwapa magari na nyumba wachezaji wote kama zawadi. Siku zikaenda, muda uliwadia wa kukwea pipa hadi Ujerumani zilikofanyika fainali hizo, na mechi ya kwanza wakakutana na Scotland ya moto sana kipindi hicho, wakiwa na kina Ken Dalglish na Denis Law. Wazaire na bolingo zao wakala bao 2-0. Hii ilimtibua sana Mobutu. Baada ya mechi, wachezaji waliambiwa hawatolipwa pesa zao kwa walichokifanya siku ile. Hii ilishusha morali zao na kuwafanya wapoteze vibe. Game iliyofuata walikutana Yugoslavia, Wazaire wakafa 9-0. Kipigo kizito sana katika historia ya michuano ya kombe la dunia. Baadaye walitishwa sana na wawakilishi wa rais ambao waliambiwa wakifungwa 4-0 na Brazil katika mechi ya mwisho hawataruhusiwa kurudi Zaire. Mobutu alikuwa hatanii kitu, akishasema. Walikufa 3-0. Kihoja kilitokea muda walipokuwa nyuma ya bao 2-0, wakati Rivellino anajiandaa kupiga faulo, mlinzi wa Kongo alitoka ukutani na kwenda kubutua mpira uliotengwa. Mtangazaji wa BBC John Motson alibatiza kitendo hiki jina la kihoja cha ujinga wa Waafrika. Mwepu alipewa tu kadi ya njano, mechi ikaisha. Hivyo kocha wao raia wa Yugoslav hakurudi Zaire. Wachezaji walipokelewa na gari ya jeshi ya poti na kupelekwa Ikulu ambako Mobutu aliwasubiri kwa hasira kali. Aliwafokea sana, kuwatia mkwara mzito kuwa atawatupa jela. Picha za wachezaji zilibandikwa kila airport. Hakuna mchezaji aliyetakiwa kusafiri nje ya Zaire. Kitendo kilichua ndoto za Wazaire kwenda Ulaya. Hii ilikuwa amri ya rais na ilitekelezwa, na pia ulikuwa mwisho wa Mobutu kusapoti michezo Zaire. Na hilo ndilo wenge la Wazaire na Mobutu wao kombe la dunia mwaka 1974. Makala hii imeandikwa na Petro Michael anayepatikana katika ukurasa wake Instagram Petro Michael, na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga ambaye inapatikana katika ukurasa wangu wa Instagram, pale natumia @Almanus. Asante.
The blue flag is flying high over Baku, Azerbaijan. Chelsea have won the Europa League again, just as they did 6 years ago. Both times they've contested it, they've won it. And even Petr Cech in his